Suluhu Hassan, pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiyo aliyekuwa msimamizi mzuri wa shughuli za serikali bungeni. Bila kusimamia vizuri shughuli za serikali bungeni, wakati mwingine kuna baadhi ya mambo unaweza yasiende sawa, lakini kila jambo liliweza kwenda vizuri. Nampongeza sana. Lakini sambamba na hilo, nikupongeze Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Nchemba inayojipambanua kwa kila eneo, pamoja na naibu waziri wake, pamoja na katibu mkuu wa wizara na watendaji wote, bila kumsahau profesa ambaye yuko pembeni yako, ambaye nyinyi wenyewe mnaitana kaka, kaka mdogo, kaka mkubwa, kaka mdogo, kaka mkubwa. Endeleeni kufanya hivyo. Ndio maana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akawaweka ninyi, amejua jinsi mnavyoweza kuchapa kazi na akaona hakuna matata, kazi hii wanaiweza vijana kutoka Singida. Hongereni sana vijana wa Singida. Mama anawaamini na mama anawapenda. Elimu bilioni 17. Kilimo ambacho ndicho yeye amekipa umuhimu mkubwa katika taifa letu. Bila chakula hakuna kitu. Kila mwanadamu anategemea chakula. Leo hii kwenye kilimo ametuwekea bilioni 31.3. Na hii tangia anaanza kulihutubia bunge letu hili aliweka kipaumbele kwenye kilimo, na ndio maana bajeti ya kilimo ilitoka kwenye milioni 290 kule ikaja mpaka trilioni. Hii yote ni kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan, na ndio maana leo ninaposimama kuzungumza na kila sababu ya kumpongeza kwa kazi nzuri. Kilimo sasa hivi tumekuwa wa pili barani Afrika kwa uzalishaji. Haya yote ni kwa ajili ya maono mazuri ambayo ameyaonyesha Daktari Samia Suluhu Hassan. Hongera sana mama, tuna kazi kubwa na sio kubwa. Tarehe ikifika tunachukua tunaweka kwa nani? Kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya katika taifa letu la Tanzania.